Wachokonozi.
Kwa sababu ukisema tusiwe na kabila letu wakati sisi ndo tumetoka kwenye matambiko, niambie niwe Mswahili, mimi siwezi kutambika Kiswahili.
Tuondoe ukabila, tusiwe na ukabila. Labda tuende kwenye muktadha mwingine. Nyerere aliposema ukabila aliondoa ubaguzi ule. Kwa mfano, Kenya wanateswa na huo ubaguzi wa kubaguana kimakabila na sio nchi moja.
Na sio nchi moja.
Labda kwa sababu kwa Tanzania nchi unajua Kilimanjaro walikuwa na state yao ni kama nchi.
Ndio.
Huku Heheni huku walikuwa ni nchi inajitegemea na mtemi wake.
Ndio. Ilikuwa ni nchi inajitegemea. Yes.
Okay.
Unyamwezini ilikuwa ni nchi inajitegemea.
Mm.
Sasa Nyerere ili kuiunganisha Tanzania kwa mujibu wa ramani ilivyokuwa, ili tuwe wamoja lazima ule unchi wa ukitemi uondoke.
Mm.
Pointi ya Nyerere kukataa ukabila, pointi yake kubwa kwa mujibu ninachokielewa sasa, ili Tanzania iwe unite, iungane kwa pamoja, lazima kupunguza hizo elementi za uchifu. Ndio maana yake.
Si kweli.
Hapana, sio kweli.
Nyerere alikuwa anahofia power.
Alikuwa anahofia power.
Kwanza Nyerere aliingia madarakani akiwa amateur.
Haja.
Hajawahi kuwa kiongozi.
Hajawahi kuwa kiongozi.
Alafu alikuwa kijana.
Okay.
Yaani anajijenga yeye kifamilia na anataka ajenge nchi na anajijenga yeye kiuelewa. Nyerere alikuwa na majukumu mengi ambayo ni personal zaidi kuliko taifa.
I see.
Kwa mimi naweza nikasema Nyerere alikuwa president, the right person at the wrong time.
Kuliko taifa.
That's why nchi ilimshinda akang'atuka.
Ndio maana siku hizi nchi wanakuambia ukitaka kuwa rais angalau uwe na miaka 45.
Oh.
Sio, umenipata?
Okay.
Alikuwa ni chalii sana kipindi hicho.
Alikuwa ni right person, alikuwa ni right person at the wrong time.
Totally. Okay.
Nyerere alitakiwa kuwa rais wakati wa Mwinyi.
Ana miaka karibu 50 huko.
Ameshakomaa.
Mm.
Kwa sababu hata ukiangalia, ukisikiliza speech za Nyerere alivyokuwa kijana na alivyokuwa mzee, unaona alivyokuwa mzee amedevelop zaidi kuliko alivyokuwa kijana.
Kabisa uzeeni hapo tumesikiza ushauri mzuri sana.
Yes.
Na hata paka leo TBC wanaweka video zake akiwa mzee hapo, tunasikiza hekima zake na busara zake.
Yes. Yes. Yes.
Kwenye kipindi cha miaka ya 60 wakati nchi inapata uhuru, kwa sababu amezaliwa mwaka 22 mpaka mwaka 60 hapo na 50 hajafikisha.
Yeah.
Hajafikisha.
Alikuwa hajafikisha.
Alafu ukumbuke modi ya Nyerere wakati wa uhuru, Nyerere alikuwa mwanaharakati. Alafu kumbuka sehemu aliyotoka, Nyerere amesoma seminari, kwa hiyo ameshakuwa induced.
Na taratibu za
Ameshakuwa brainwashed
na Ukristo
Na Ukristo.
na Ukristo na
wa Kikatoliki.
Yes.
shule. Alafu kitu kingine, Nyerere alikuwa mwalimu.
Mm.
Yaani mtu aliyeandaliwa kuwaondoa wengine akili.
Okay.
Apandikize.
Ndio maana ya mwalimu. Sio, umenipata?
Okay.
Kwa hiyo ilitakiwa kwanza take time
Sasa uongozi.
ajifunze kuwa yeye, alafu ajifunze kuongoza. Ukiniambia mimi Nyerere amekuwa yeye alivyokuwa mtu mzima, hatusemi kwa ubaya.
Hebu tuambie hapo Mlimwengu kwamba unaposema mwalimu hapo shule, unaposema shule sasa hivi hizo shule tunazozisemea unataka ziweje? Tukisomea nyumbani tulete kitu gani tena mbadala yapo?
Shule sio kumfundisha. Nasikia mtoto wa chekechea siku hizi naye ana masomo matano, anafundishwa hadi communication.
Iko mkuu.
Yeah. Eti anafundishwa communication.
Eh.
Hasa mwalimu, kwa sababu ukichukua mtoto wangu ukampeleka shule uanze kumfundisha communication A, E, O, U, wakati mtoto wangu hujaanza kumuuliza unaimba, unacheza mpira, unajua kukimbia, unajua kuruka. Nataka nione hivyo vitu, unaniambia bwana mtoto wako anajua kukimbia, anajua ili mimi ni decide huyu anakuwa mkimbiaji. Kwa sababu kuna watoto wengine ukiwaona unajua huyu mtoto body shape yake ilivyo, anaweza kushiriki kwenye mambo fulani.
Mm. Mm.
Ndio maana wale watoto jana nimeona nikakwambia huyu mmoja hapa anaweza kuwa msomi, lakini huyu mwingine hawezi kuwa msomi. Kwa sababu connection yake ya eye to hand haipo.
Mhm.
Umenipata? Mtoto, yani hiyo ni vitu ambavyo mwalimu anatakiwa ajue kwamba huyu mtoto connection yake kati ya akili na macho ni sharp.
Ah,
Mhm.
Kwa hiyo ina maana anatakiwa afanye vitu vya kuconnect vitu. Ana ability hiyo.
Hand eye coordination.
okay.
And eye coordination. Kwa huyu mtoto sitakiwa kumfundisha pi d square over 4. Natakiwa tu nimfanye awe engineer, atengeneze majengo, design vitu, maana connectivity yake ni ya haraka sana kati ya macho na mikono.
Mm. Na huyu mwingine?
Lakini mwingine unaona yuko lazy, connectivity yake, na watoto wamezaliwa wakati mmoja, unaona huyu connectivity yake iko slow.
Mm.
Kwa hiyo ina maana natakiwa nimweke kwenye field nyingine labda ya finishing.
Kwa sababu ata take time kudadisi vitu.
Okay.
Si mlipata? Sasa ni kitu mwalimu anatakiwa abaini kwa mtoto wangu, sio aende kumfundisha eti communication skills. Unaona, huo ndio ukoloni ambao tumelishwa sasa wa kifikra.
Kwa hiyo unapowapeleka shule sasa umeshawabaini hapo, naanza sasa shule gani inaweza ikatunza hichi kipaji cha Hatuna.
Sasa hizo shule hamna. Maana serikali imemonetize shule, ina own. No. Na ndio kile ni sawa na kile mzee baba pale alikuwa anasema kwamba Nyerere alihofia isitokee kama Kenya. Hamna, Wakenya ile wamefanyishwa kuwa vile. Sio kwamba wako vile.
Waafrika hawana asili ya kupigana.
Waafrika hawana asili. Tafuta historia yote ya Afrika ambao Waafrika wamepigana, ambao tumeandika sisi.
Kama Wafilisti na Waisraeli.
Ambao tumeandika sisi Waafrika.
Waafrika kila upande, hawa ni watani wetu.
Yes.
Watani.
Hatuna.
Watani wanagombanaje?
Hatuna. Historically sisi hatuna.
Okay.
Ila hawa washenzi ndio wanagombana na Wafilisti hawajatahiriwa, wanagombana na wale wengine. No. Sisi hatuna hiyo asili.
Mpaka msibani.
Huwezi kuta Wakuria wamepigana na Wajita.
Haiwezekani.
Hakuna. Wakipigana kuna mtu ameingia hapo kati kuwapiganisha.
Kwa mfano hata historia ya Mkwawa, kugombana kwa ndugu kati yao ilikuwa ni kwa sababu ya pushi ya Wajerumani.
Yes.
Wajerumani wakaja wakawachanganya ndugu hapa, wakaamua kwa sababu ya kutaka madaraka waingie wasalitiane. Kwa ni vitu ambavyo vinatoka nje vinakuja ndani kutuvuruga, lakini kiasili sisi hatuvurugani.
Yes.
Ni watani.
Hatuna hiyo asili. Na ndio maana ukiangalia hata comedy show hizi, roasting comedy, wale watu ambao ni blacks wana roast sana kuliko wazungu. Yaani sisi tuna utani mwingi kuliko wazungu. That's why hata kwenye art kama music, wa Afrika ndio wanajipambanua zaidi kuliko wazungu.
Yeah.
Wakina Didi.
Kwa sababu sisi yani art ni kitu chetu cha asili, wakina P. Diddy sisi.
Yes.
Ni kitu chetu cha asili.
Kitu chetu, yeah.
Yaani tuendelee na kipengele fulani cha tatu hapo, kinasema ukimya wa mababu. Ukimya wa mababu na kwa nini roho hazizungumzi tena? Inamaanisha mababu kufa kwao, mababu wa sasa au waliokufa zamani, hatuna uwezo tena wa kuongea nao. Na kama hatuna uwezo, nilikuwa namsikiliza mjukuu wa Mkwawa, anasema akipata challenge kuna namna anazungumza na babu zake kupitia kusaga ulezi na mtama kwenye jiwe fulani liko pale nyumbani. Jiwe mtama huo akisha usaga anaenda kuweka somewhere. Akiona kuna sisimizi wamefika sehemu fulani pale, tunasema tu tunajifunza. Na ni vitu ambavyo viko wazi hivyo na tunavihubiri ili watu turudi kwenye asili yetu. Akiona kuna sisimizi wako pale au wasipokuwepo, kuna ishara fulani anaipata. Maana yake anajua amezungumza na mababu zake na wamempatia majawabu fulani. Sasa nadhani ndio maana hiyo ya hicho kipengele ni hizi roho za mababu ziko kimya kwa sababu gani? Au sisi hatujui kuzungumza nazo tena? Au tumemrudia Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu?
Sasa wewe ndugu yangu ulishaacha miungu,
ukaambiwa
usiwe na miungu mingine Utaongeaje na miungu ya mababu zako?
ila mimi. Labda wanasema hawana msaada tena, mwenye msaada ni Mungu huyo.
Kwa hiyo mababu wamekuwa kimya kwa sababu tumeamua kuwa ignore.
Ndio.
Hata tukipewa nguo zao wanapofariki hatutunzi, tunachoma, tunasema nguo za mizimu. Hatuendi kuwatembelea sehemu walizoanzishia maisha
Ila wakati wa kwenda hija tukienda pale tunatupia zile shuka za kule
ila hija tunaenda tunatupia na mashuka, yani masanda yani.
Masanda yale. Alafu yao masanda yametoka wapi? Wanajua?
Hawajui.
Hawajui. Na hiyo sanda imefuliwa nini? Hawajui.
Utumwa ni mbaya. Mbwa wewe kama hujaenda pale hujatimiza nguzo tano.
Bado unabaki mbwa wa kawaida.
TANESCO inakuwa imekata nguzo.
Kula matikiti kwanza.
Kama baba hujakanyaga pale, samahani ndugu yangu. Baba kama hujaenda kuiji, nguzo moja ila kusubiri.
Utakutana naye huko Kibra na Mtume atakupiga.
Alafu na Jibrili hapo ndani mzee unakandamizwa kaburini.
Tena mwana ndani.
Unaweza ukakandamizwa mpaka nani akatoka.
Hizo kuna nguzo namba 1 huko.
Nguzo hujaenda.
Hujaenda.
Yaani sasa wakati Israeli anakuja kukuhoji, anakukandamizia pale pembeni kwenye mwanandani, anakuuliza nguzo ulienda? Sijaenda. Unapigwa vibaya. Ukoloni ni mbaya sana.
Ukoloni ni mbaya sana. Kwa hiyo sasa wazee wameamua, tunazungumzia sasa swala zima la ukimya wa mababu. Ndivyo. Wameamua kunyamaza kimya wasizungumze tena kwa sababu hiyo tu, ama wako tayari kuzungumza na sisi endapo tukishakwisha tambua mila na desturi zetu ni zipi, watazungumza.
Mababu wako tayari kuzungumza Kwa sisi walimwengu ambao tunazungumza nao, wako tayari kuzungumza, ila ni sisi hatuko tayari kuzungumza kwa sababu tumelishwa ushamba wa wasomi, maendeleo, mila zilizopitwa na wakati.
muda wowote.
You see those vocabularies. Mila zilizopitwa na haya mambo yamepitwa na wakati bwana. Wakati maana yake ni nini? Wakati hujawahi kupita. Wakati huko hapa hapa, maana jua halijawahi kutoka kaskazini kwenda kusini. Jua linatoka kule kule kwenda kule. Siku ukiona jua limetoka kaskazini kwenda kusini, tumepitwa na wakati.
Tumeshapitwa na wakati.
Lakini kama bado linatoka magharibi kwenda mashariki, ina maana hatujapitwa na wakati, we are still on the same page.
yes,
Wachokonozi.